Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte Romy Jons Lukamba na wake zake. Uncle Shamte Romy Jons Lukamba na wake zake. Leo ni Lukamba bana. Na watu unajua tunamwongea Lukamba sana kwa sababu kwa kitu ambacho kimetokea ni surprise sana. Ni sawa tu tumuone leo Zari the Boss Lady yuko na Hamisa Mobetto. Imagine. Yani Zari the Boss Lady yuko na Hamisa Mobetto anapiga story, au Zari the Boss Lady yuko na Wema Sepetu anapiga story. Kwa watu ambao washarushana maneno, washafanyana hivi na hivi, washaongeana hivi na hivi, wakishachafuana, unamwona Wema Sepetu na Zari wanacheka na wamekubali kuolewa na Simba Diamond Platnumz. Imagine issue itakuwaje? Kwa hiyo Lukamba, kwa situation ambayo ilikuwepo, Shumimi alikuwa anarusha maneno sana kwenda kwa Sesi, Sesi kuonekana ni mdangaji, Sesi mara nini nini, Lukamba atoe matumizi, lakini leo ulikuja unaona wapo wote kwa pamoja. So lazima tumpongeze kwanza wa kiume huyu kijana Lukamba kwamba umejitahidi sana kuweza kuwajenga kisaikolojia wakakubali wote kukutana hivyo, hata kama hawajarudi, hata kama hawajarudiana, labda kama mpeleka mtoto hospitali, ile tu kuwa wote pamoja wamekaa wanasubiri nini, wanapiga story, maanake ni hatua kubwa sana kiukweli. Na unaona kuna videos ambao wanacheza mpira basket ile, wanarusha vitu kama vile, wanaenjoy maisha. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone Uncle Shamte alisema nini kwenda kwa Lukamba, na Romy Jons anasema nini.
Usilie basi. Kwa nini kachoma sindano? Kwa nini? Kwa nini mtoto ni mkorofi? Pole.
Teni.
Hey guys,
Yaani nyewe kweli jamani, kweli.
Dakika zinaenda hizo 29 bana, 27.
Kama vile kuangalia video hapa, Romy Jons akasema kwamba wake wa mdogo wangu wakifurahia maisha ya ndoa, wake wa mdogo wangu wakifurahia maisha ya ndoa. Uncle Shamte alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa hapa, akaja kusema kwamba nilisema mie. Uncle Shamte anasema kwamba nilisema mie waganga wa Amerika ni wakali sana. Uncle Shamte anakuambia nilisema mie waganga wa Amerika ni wakali sana. Kwa hiyo sababu Lukamba alipotoka tu Marekani kwenye tour ya Diamond Platnumz ndo amefanikisha kuweza kuwapatanisha hawa wapenzi wake au wake zake, na sasa hivi unaona wako wote kwa pamoja. Kwa hiyo Uncle Shamte anasema kwamba nilisema mie waganga wa Amerika ni wakali sana. Huyo akaja kusema kwamba Uncle Shamte, nakubaliana na wewe kwa 101% kabisa. Wanasema kwamba Uncle Shamte tena watakuwa waliotoka Mexico, maana inaonekana Lukamba amekuja na mzizi mzito sana, amewabadilisha akili mabinti zake wote wakajikuta wanakuwa na akili moja. Anasema kwamba Uncle Shamte umenifurahisha sana. Sio kama Uncle Shamte na mapicha yote yale walizima wataomba po na watamlilia wote. Sema dhambi eh? Sema dhambi ya mke mmoja na mume mmoja eh? Oh, sema kwamba Uncle Shamte ndio kule kule ulikomwendea Mama Dangote, sio kwamba Amerika ndo kuna waganga wakali kama ulivyosema. Kwa hiyo na wewe ndo huko huko ulikomwendea Mama Dangote akakupenda mpaka leo hii mpo wote, sio? Wanasema kwamba bado wake wa Rayvanny na wenyewe watakuja wapatane, nikiwa namaanisha Feima pamoja na Paula. Yote yanawezekana kwa sababu Feima bado anampenda Rayvanny, alafu Paula pia anampenda Rayvanny. One day wakaja wakakaa wakaseto, Rayvanny akasema kwamba kama nyewe wote mnanipenda basi mimi naoa wote. Kama atalizia fresh anachukua anaweka ndani, mambo yanakuwa ni bulbul, mambo yanakuwa ni mazuri. Wanasema kwamba njaa ni mbaya sana, mke mkubwa amekubali kushare tozo, sio? Aha, na matusi yote yale uliotukana ukimtukana mke mwenzio, leo hii umelegeza kamba, maskini, hizi njaa zitatuua. Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema kwamba Shumimi kilichompeleka pale ni njaa, kwa sababu pesa hamna, hela ya kula hamna. Kwa hiyo ameamua acha nipeleke bana, acha tu nijirudishe, Kwa sababu matumizi sina pesa ya kuhudumia mwanangu. Bwana nikiwa karibu atakuwa anahudumiwa na babake, atakuwa anafanya nini? Kwa hiyo acha niwe karibu nao. Unasema kwamba bado unasema kwamba aliwa connect mpaka wakawa hivyo, naona haikuwa rahisi. Maana Shumi namjua sana, Shu ana kiburi, ni jeuri, asingeweza kukubali. Wanasema kwamba vijana wa daa kumbe ndo wakarimu hivi. Nimeshuka kwenye basi, kuna mmoja alinibebea begi japo yupo spidi sana. Okay, sasa kwamba hakuna mapenzi yoyote hapo. Nyo, unafiki mkubwa sana. Wanasema Anko Shamte na wewe ndo wale wale. Wanasema wakicheza pamoja kwa kama kumbi kumbi. Wanasema kwamba sawa kaka RJ the DJ. Naona mdogo wako ana dawa nzito sana. Wanasema kwamba ujue kaka RJ wewe sio mzima, wapangaji wamehama kichwani. Wanasema kwamba nyie pesa ndio uchawi, kila kitu kinawezekana. Yaani kuja na vipesa tu vidogo vya show alizolipwa na Diamond, amekuja kuwapatanisha wake zake. Kwa kweli wanawake hapana. Wanasema kwamba nyumba za kupanga Kigamboni, follow me, okay. Wanasema kwamba hapo hata threesome inanoga, maana wote wanapendana japo ghafla sana. Kwamba sasa hivi ni raha sana, lakini japokuwa watu mmependana ghafla, sio kama wake wa Dr. Mwaka ambao yeye toka unapoingia tu kwenye ngome yake unakuwa unatakiwa umpende mke mwenzio. Hawa wenyewe walikuwa wameshakorofishana toka Lukamba ametutangazia kuwa na Sesi na wakafunga ndoa na Sesi ya kishikaji, vitu kama vile ya Kiislamu, akamaliza. Huyu naye akawa akasema kwamba no, kama umeoa mwanamke mwingine huyo ndo atakuwa mke wa kwanza, akawa amejikataa. Siku Milalo Mjosi huwa una kaufala fulani hivi, unasema kwamba mwaka huu tutaona mengi sana. Huu mwaka tutaona mengi. Bado Rayvanny wake zake wakutane pia. Hii ni surprise kubwa sana kama nilivyosema. One day tuje tushuhudie Zari the Boss Lady anakubali kuolewa na Diamond, Wema Sepetu anakubali kuolewa na Diamond au Hamisa Mobetto, afu wale wanapatana kina Wema na Zari wanapatana. Imagine itakuwa ni story kubwa sana mtandaoni, itakuwa ni issue kubwa sana. Kwa hiyo Lukamba, umeweza kuwapatanisha wake zako na kupa big up sana, umeweza kikweli, na huo ndo wanaume. Wewe unasema kwamba da, kikweli hapa nimekuelewa. Unasema kwamba Shamte, yani wewe lakini sio mdogo wako dai, okay? Unasema kwamba Lukamba naye ni chongo, sio? Unasema kwamba kwa nini sasa maisha ya ndoa jamani? Unasema kwamba pesa ni mwanaharamu jamani. Yaani Shu kashawishika kwa pesa ndogo, ameamua kuja kabisa kwa Lukamba kwa mara nyingine tena amekileta. Sasa kaka Romy Jons, njoo uchukue watu hawa maana naona hawatoki Mlimani City, mwisho uje kuanzia hapa, okay? Unasema kwamba mbona hawana unasema kwamba chuma ya kushia tamu jamani. Unasema kwamba nikikumbuka maneno ya Shu, mimi nachoka kabisa. Kweli uchawi upo, mimi ngachoka kabisa. Yaani nikikumbuka aliyokuwa anayasema mimi nachoka kabisa. Alisema mengi sana kiasi kwamba watu wakamwamini. Wanasema kwamba da, nchi ngumu sana hii jamani, asikwambie mtu. Nashukuru kapata vikonyagi vidogo, angepata mibalimi angebaki rasta tu za rangi. Wanasema kwamba njoo uwaone maajabu saba ya dunia. Shikamoo Lukamba. Lukamba wewe ni moto sana, umeweza kuwanyosha mabinti, hawana ujanja kwa sasa kwako. Yaani sasa hivi Kiswahili, maneno yote yako mfukoni, hakuna cha mimi ni nini, mimi ni nani, mimi ni best kuliko nani. Wewe ndo Lukamba ameshachukua, mko ngome moja. Wewe una maoni gani? Ndio kutoka subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.